Lini timu yao itaanza kufanya mazoezi katika vile viwanja vya Bunju?
Okay, kwa sababu la msingi kulingana na pitch, kwanza kule tuna advantage moja. Tumepata advantage moja ambayo tutakuwa na artificial turf na vile vile tutakuwa na natural, kwa maana ya grass za asili na zile za artificial. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu sisi. Kwa hiyo hata hizi changamoto zinaweza zikatupunguzia ukakasi wa kuwa tunahangaika huku na huku kwa ajili ya kutafuta viwanja. Na taarifa ambazo ninazo nadhani ni mpaka mwisho wa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi ujao maandalizi ya viwanja vyote vitakuwa tayari. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la heri na ni jambo la shukrani kwa wote waliohusika, hasa uongozi wa juu toka mwanzo wa mchakato, tukianzia walioasisi upatikanaji wa kiwanja, waliokuja kuwekeza kwa sasa kwa maana ya mwekezaji. Ni jambo la kuwapa pongezi na wanasimba wote ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Na kuongezea tu ratiba yenu inaonyesha kwamba mna michezo mitatu ya kirafiki. Tunaomba kufahamu namna ambavyo mtaelekea katika michezo hiyo.
Okay, kwanza sababu kubwa ya kufanya mazoezi ya gym leo ni kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Mazingira ya hali ya hewa yamekuwa si rafiki sana kwenye swala la viwanja. Kufika kwenye viwanja kwenyewe nadhani kumekuwa na kiu kubwa na vile vile kuna mazingira ambayo sio rafiki kwa ajili ya sisi kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukaonelea ili tusipoteze hizi siku, kwa sababu na jana tuliweza kupoteza siku moja bila kufanya mazoezi, ni angalau leo tuje gym hapa Golden Tulip kwa ajili ya kurudisha mwili kwenye utimamu wake ili tuendelee kupata fitness ile ambayo inatakiwa. Na pia tunapenda kuwataarifu ni kwamba tunategemea kucheza mechi tatu za kirafiki, ambao kuna mechi tutacheza tarehe 12 hapa uwanja wa Taifa, na vile vile tuna safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya kucheza mechi mbili, moja na timu kutoka Burundi na timu ya Mashujaa.
Labda kwenye wachezaji ambao mmebaki nao hawa ambao hawako kwenye timu ya taifa, kuna majeruhi yoyote?
Ni kweli katika mchezaji pekee ambaye mpaka sasa hali yake inarudi taratibu na ameanza mazoezi taratibu ni captain wetu John Raphael Bocco. Yeye bado hajawa timamu kwa utimamu wa asilimia kubwa kuweza kuingia kwenye pitch kwa maana ya kuanza kugongana, lakini ameanza mazoezi taratibu na Mungu akijalia ndani ya siku mbili tatu zijazo au wiki anaweza kuanza kufanya mazoezi na wenzake.
Kwa kumalizia, labda tamaduni za kutumia uwanja tofauti na ile miliki yenu, na tumeona tayari mnaelekea pazuri. Najua sio jukumu lako, lakini kidogo ungewafurahisha tu wana Simba. Tumeona nyasi za bandia zinaendelea kushamiri kule, labda wana Simba wategemee lini timu yao itaanza kufanya mazoezi katika vile viwanja vya Bunju?
Okay, kwa sababu la msingi kulingana na pitch, kwanza kule tuna advantage moja. Tumepata advantage moja ambayo tutakuwa na artificial turf na vile vile tutakuwa na natural, kwa maana ya grass za asili na zile za artificial. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu sisi. Kwa hiyo hata hizi changamoto zinaweza zikatupunguzia ukakasi wa kuwa tunahangaika huku na huku kwa ajili ya kutafuta viwanja. Na taarifa ambazo ninazo nadhani ni mpaka mwisho wa mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi ujao maandalizi ya viwanja vyote vitakuwa tayari. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la heri na ni jambo la shukrani kwa wote waliohusika, hasa uongozi wa juu toka mwanzo wa mchakato, tukianzia walioasisi upatikanaji wa kiwanja, waliokuja kuwekeza kwa sasa kwa maana ya mwekezaji. Ni jambo la kuwapa pongezi na wanasimba wote ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Na kuongezea tu.